Ibana, ni siku nyingine tena ambayo Harmonize amekuwa akishuti video huko nchini Marekani. Ibana, ukijua kabisa Harmonize ametumia muda wake mwingi sana kutumia kuambia mashabiki zake kwamba lengo na madhubuti ya kwenda nchini Marekani ni kufanya mziki wa Kitanzania kuwa mziki ambao ni mkubwa siku hadi siku. Kwa sasa Harmonize amekuwa akishuti video zilizokuwa zikimgharimu masaa hadi dakika ambazo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, je, Harmonize lengo na madhubuti ya kushuti video hiyo ni kwa madhumuni gani? Basi ngoja nikwambie, hapa ni Florida, Miami huko nchini Marekani. Harmonize kutupitia Singleagain Music. Basi Harmonize kwa wakati huu amekuwa akishuti video tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiwashangaza mashabiki zake wengi. Leo katika Instagram page yake Harmonize ameshare video hizi zikimwonyesha akiwa location, akiwa anashuti video kuanzia A mpaka Z. Tunaweza tukasema kwamba ni mwingiliano mkubwa sana ambao unaweza kumfanya Harmonize azidi kukua siku hadi siku. Kwa muda huu, kwa kupitia Instagram page yake amewaambia mashabiki kwamba ametumia gharama za almost 300 million za Kitanzania ambazo amezitumia katika video hizi. Video zilizoshutiwa huko Miami, anasema kwamba ametumia milioni 300, na inawezekana ikawa ni kweli au inawezekana ni uongo, ila tunachokijua kwamba Sick Music hawa ndio wanahusika na promotion ya kwake Harmonize. Basi yawezekana makubaliano yao yakawa kwamba itumike milioni 300 kwa muda huu na baadaye atakuja kuzirudisha kupitia nyimbo ambazo atakuja kuzifanya. Ni bana, kama ukijua kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni brandi ambayo ni kubwa sana na inakuwa siku hadi siku, na kulingana na soko la mziki wa Tanzania kwa sasa hivi huyu ndiye namba 2 ambaye tunamtegemea katika kututambulisha katika mataifa ya wenzetu. Ebana, Harmonize kwa muda wowote tegemea anaweza kufanya kolabo na msanii yoyote mkubwa kutoka huko nchini Marekani. Ebana, kupitia video zinazomuonyesha Harmonize amekutana na msanii Spice huko Marekani. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.